Katika jina la Bwana. Tushangilie Bwana kwa makofi in the house of God. Hallelujah. Amen, amen. Karibu utulishe neno la Bwana.
Bwana asifiwe. Ninasikia tuimbe wimbo wa worship moja kabla sijaleta neno la Bwana. Mimi huwa napenda kuabudu sana kwa sababu ninajua hapo ndipo pako na uwezo wa kumfikia Bwana. Na kuna wimbo ambao unasema haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Oh Lord, we love you, Lord, we love you. Oh Lord, we love you, Lord, we love you. Oh Lord, we love you, Lord, we love you. Oh Lord, we love you, Lord, we love. Oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah. Oh twakuabudu, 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 twakuabudu. Oh twakuabudu, twakuabudu. Oh twakuabudu, twakuabudu. Oh twakuheshimu, twakuheshimu. Oh twakuheshimu, twakuheshimu. Oh twakuheshimu, twakuheshimu. Oh twakuheshimu, twakuheshimu. Oh twakuabudu, twakuabudu. Oh twakuabudu, twakuabudu. Oh twakuabudu, twakuabudu. Oh twakuabudu, twakuabudu. Tumwabudu Bwana tu, tumwabudu Bwana kwa dakika moja, ukamwambia Bwana ni asante. Mwambie Bwana anastahili heshima zote. Mwambie Bwana anastahili utukufu wote na heshima. Mwambie Bwana anafaa kuabudiwa. Hakuna mwingine aliye kama yeye. Hata ikiwa unaweza kunena kwa ndimi, ambia Bwana ni asante, huwa anasikia lugha zote. Ambia Bwana ninakuabudu Bwana. Hakuna mwingine wa kuabudiwa, hakuna mwingine wa kusujudiwa, hakuna mwingine wa kupewa sifa ila ni wewe Bwana. Unastahili heshima zote, unastahili utukufu wote Bwana. Receive all the glory, receive all the honor today, Lord. Receive all the adoration, O Lord. Tunakuheshimu.
Heshimu Mungu wa Israeli. Pokea utukufu wote, pokea heshima zote Bwana, pokea heshima zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana. Uhimidiwe mtakatifu, uhimidiwe mwenyezi, uhimidiwe mwenye nguvu, uhimidiwe Bwana wa mabwana. Pokea sifa Mfalme, uabudiwe na utukuzwe Bwana. Receive all the glory. Pokea utukufu na heshima, kwa maana wewe ni mtakatifu. Pokea utukufu wote, kwa maana wewe ni Mungu, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu Bwana. Asifu, uabudiwe, usifiwe Bwana, kwa sababu wewe ni mwenye enzi. Asante, asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema, asante kwa mtembeo wako, asante kwa nguvu zako, asante Baba wa mbinguni. Tuwakupa sifa Bwana, tuwakupa utukufu. Asante Jehovah. Receive all the praises, O Lord. Receive all the praises, O Lord. Asante Bwana, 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 asante. Ujiachilie tu mbele za Bwana, kwa sababu Bwana ako na neno na sisi. Jiachilie tu kwa Bwana. Hata mchana wa leo Bwana ako na haja na sisi. Jiachilie tu kwa dakika moja. Jiachilie tu kwa sababu naye Bwana ako na neno na sisi. Yeye anatembea. Kuna kazi Bwana anafanya. Kuna kazi Bwana anafanya. Kuna mtembeo wake ambaye anatembea katika maishani mwetu. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu zaidi. Oh, jiachilie kwa Bwana. Umekuja kukutana na Bwana, jiachilie. Weka mawazo yako kwa Bwana, weka moyo wako kwa Bwana. Jiachilie tu kwa sababu kuna kazi Bwana anafanya. Oh, sharabaganda rabo yeketeremezekayando shandarabo siaragando rikia sarabaya rataramayando royatara sheke yeketeremeyando rasharaboria mayando rikia basala labosia rama koteribishia labosa lalala indiribisia labosa laboka rikamashanda rabasekete ikasaraba shatariba riketa ramashanda rabashata raba rikia basololobo riba sanda raba makashaka raba sanda ribashandi ribasaya oh ribasekete reba oh ribashandi ribasaya indiribia solobo. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for this day, Lord. Thank you, my God. Thank you for your visitation. Thank you, King of Glory. You minister to us, Lord, in the name of Jesus. We are surrendering unto you, Lord. We are surrendering unto you, Jesus. Oh, we thank you. We worship you. We adore you, Lord. We adore you, Jesus. We adore you, Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Wacha tukatulia mbele za Bwana. Ikiwa kuna mtu anasikia kwamba Bwana anaweka sauti ndani yake, kwa sababu hii kanisa letu ni kanisa la kumruhusu Roho Mtakatifu akafanya kazi. Roho wa Bwana anaweza kunena na sisi kwa sababu ako na neno na sisi, kwa sababu ako na jambo na sisi. Oh, tunaweza hata kumpatia Roho Mtakatifu nafasi akanena na mioyo yetu. Yeye huwa anajua mioyo yetu, akanena na mioyo yetu, kwa sababu huwa ananena kwa neno na huwa ananena pia hata katika njia ya unabii. Wacha tukamruhusu Roho Mtakatifu akanena hata siku hii ya leo katika jina la Yesu. Tunaweza kutulia tu ikiwa kuna mtu ako na sauti ya Bwana akaweza kunena, kwa sababu ni nafasi ya kumpatia Roho Mtakatifu akafanya kazi hata ndani yetu na kutunenea katika jina la Yesu.
Tukiwa tu tumeinua mikono yetu mbele za Bwana, tukiwa tumenyenyekea tukimsikiza Bwana anavyoambia kanisa lake, kwa sababu ako na neno siku ya leo kwa ajili ya kanisa la Bwana, tukaweza kumpatia Roho Mtakatifu nafasi. Sheka. Hakuna tafsiri anaweza kutafsiri. Leo amepewa uwezo huo wa kutafsiria tafsiri, kwa sababu kuna kitu Roho Mtakatifu anasema. Tukiwa tumejiachilia tu kwa Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunajiweka chini ya uwepo wako na tunajisalimisha kwako, na tunakushukuru kwa sababu ya neema, tunakushukuru kwa sababu ya mapenzi ulio nayo kwa ajili ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu unatufahamu vyema. Tunakushukuru kwa sababu uko na kusudi na maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu wewe huwa unanena, na ukinena Bwana huwa unanena ukijua kuna watu wa kupokea na kuna watu wa kufanyisha kazi kile ambacho Bwana unaachilia. Asanti kwa nafasi hii, asanti kwa madhabahu haya, asanti kwa sababu ya kutuweka mahali hapa. Tunakushukuru na tunakuhimidi ewe Bwana. Pokea sifa na utukufu. Asanti kwa sababu ya neno lako ambalo limebeba utajiri mwingi. Tunaomba Bwana, tunapolimega, wacha ili neno likaleta utofauti maishani mwetu, wacha likaleta mageuzi katika maishani mwetu, wacha likaleta ukombozi katika maishani mwetu, wacha likatuelekeza zaidi katika jina la Yesu. Uabudiwe na uheshimiwe. Asanti kwa sababu ya kutupatia kuhani ambaye ametusimamia mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya maisha yake, tunakushukuru kwa ajili ya jamii Tunakushukuru kwa vile ambavyo umemuita Bwana wa mbinguni. Tunakushukuru kwa ajili yake, ukamtenda mema na ukambariki zaidi na ukaendelea kumnemesha zaidi katika jina la Yesu Kristo. Uabudiwe na uheshimiwe. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya kututangulia, kwa sababu ya kutushuhudia. Asante kwa sababu uko na jambo ndani ya mioyo yetu, uko na kusudi na maisha yetu, nasi tunajiachilia kwako, ukatawala na ukamiliki. Mahali hapa tunapaweka wakfu, hata tunaposikiza neno la Bwana tunapazingira kwa damu ya Yesu, na tunaomba ya kwamba neno lako litatawala, neno lako litamiliki, na watu wako watabarikiwa katika jina la Yesu. Uabudiwe na hata na uheshimiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kuamini. Si tumshangilie Bwana kwa makofi. Tumshangilie Bwana, tushangilie Bwana jamani, tushangilie Bwana, tushangilie Bwana, tushangilie Bwana, tumshangilie yeye hufurahia wakati tunapomshangilia. Amen, amen, amen. Tunaweza pata nafasi ya kuketi chini. Na ninataka usalimie mwenzako, mwambie amesalimiwa na mchungaji Peter. Mwambie pasa amemkaribisha katika ibada ya neno. Na mimi si mtu wa mimi huwa sihubiri sana, lakini Roho vile atakavyonisaidia nitaakilisha kile Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, na ninaamini Bwana atatubariki. Jambo la kwanza ni shukuru my pastor, Pastor Elikana. Ninashukuru kwa sababu ya kunipatia nafasi ya kusimama hapa wakiwa na mam. Mimi ninawaheshimu na nasema ya kwamba Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki kwa kunipatia nafasi ya kusimama hapa. This is the first Sunday to preach in this altar, na ninaamini neema yote ambayo Bwana ameitunukia katika madhabahu haya nitawasilisha yale ambayo Bwana ameweka katika moyo wangu. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya viongozi ambao wako hapa, Minister Amos pamoja na chairman na wale wote ambao wako katika vitengo vya huduma, ninawatambua na ninasema ya kwamba Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki sana. Niko na jamii yangu hapa na ni vizuri niwatambulishe kwa sababu ninapoingia kwa neno sitachukua nafasi nyingine. Niko na mke wangu ambao ninampenda anaitwa Joyce Ngugi. Niko na vijana ambao ni familia yangu. Wanaweza tu kusimama kidogo tu wawevu watu, kwa sababu watu hata pengine hao wengine wao hawawajui. Wasimame tu mahali mtu wako, niweze kuwatambulisha kwa dakika moja. Niko na vijana wangu hapa, niko na my daughter, na niko na wengine ambao hawako hapa, na ninaamini hawa, huyu anaitwa ukisikia ako na majina tofauti kidogo usiulize maswali sana. Yeye anaitwa Ng'ang'a. Huyo naye anaitwa Victor Juda. Huyo ndiye first born wangu. Huyu ni wa ndugu yangu ambaye ni mchungaji kule pande ya West Pokot, na huyu ni kijana yake. Haya, ule ambaye ako pale ni my daughter anaitwa Grace Kiheo. Na hao ndio watoto wangu ambao tuko nao siku ya leo, na niko na rafiki yangu zaidi ambaye anaitwa Joyce Ngugi ambaye ni mke wangu. Hiyo ndio familia yangu, na kuna wale ambao hawakuweza kuwa na sisi ambao ni wadogo. Kuna kijana anaitwa Samuel Gitonga na kuna msichana anaitwa Winnie Wambui, na hiyo ndio familia yangu, na mimi niko na mke mmoja. Haleluya. Nasema hivyo kwa sababu ni vizuri kujitambulisha. Kwa hivyo na sina mke mwingine, ni huyo anaitwa Joyce Njeri Ngugi. Bwana asifiwe. Mimi ninafurahia kwa sababu wakati nimekuwa hapa nimekuwa nikisikia uwepo wa Bwana sana, na leo hii ninataka kunena neno ambalo linasema uache alama. Haleluya. Live, uache nini? Mark. Leaving a mark. Sijui, na hii ujumbe iko na mambo mengi kwa sababu sitaielekeza vile pengine umeshaisikia mahali, lakini iko na mambo kadhaa hapo ambao nitaielekeza. Kuna sababu ya kuacha alama, sio alama mbaya. Na kwa hivyo wakati nitakapokuwa nikihubiri hapa, utakuwa unajiuliza mahali popote ambapo huwa unakuwa, je, huwa unaacha alama mbaya au unaacha alama nzuri?
Bwana asifiwe. Kwa sababu katika maisha yetu ya wokovu we must know ya kwamba Bwana ametuita ndio tuweze kuwa mabalozi na tuweze kuwa barua yake tukiwa duniani. Na kwa hivyo ni lazima tuweze kuacha alama nzuri popote unapoingia, popote unapopenya, popote unapoishi, lazima uache alama nzuri. Na kwa hivyo lazima siku ya leo tuangalie ni alama gani tumeziacha katika miaka ambayo tumekuwa katika imani. Tumeacha alama gani? Tumeacha alama ambayo inaweza kumtukuza Bwana, au tumeacha alama ambayo inaweza kuwa ni ya majuto? Haleluya. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ameitwa na Mungu, na mtu huyu tunamjua sana, alikuwa mfalme ambaye anaitwa Daudi. Na huyu Daudi alikuwa Mungu amemchagua. Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa amesema, nimejionea mtu ambaye ametoka katika moyo wangu, mtu ambaye atatenda kulingana na vile ambavyo ninavyotaka. Haleluya. Na kwa hivyo Daudi Mungu alikuwa amemchagua akiwa kijana mdogo, na Mungu akawa anatembea na yeye hata wakati alikuwa anafuga kondoo za baba yake, alikuwa Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na katika nafasi ile yote alikuwa anaitumia, alikuwa anaitumia kwa uzuri wa baba yake. Hata ikiwa Mungu alikuwa amemchagua, pia alikuwa anatumia nafasi zake nzuri katika uchungaji wa kondoo za baba yake kwa ajili ya uzuri wa baba yake. Haleluya. Na Daudi ni mfano mmoja wa watu wengi katika Biblia ambao walikuwa Mungu amewaita na alikuwa amewachagua. Na tunamuona Daudi baada ya kuwa amechaguliwa na akawa sasa analisha kondoo na akawa bado anafanya hiyo kazi ya kuchunga, hakuweza kupoteza muda hata siku hata moja ya kuachilia mali ya baba yake. Bwana asifiwe. Alikuwa responsible kwa kazi aliyopatiwa. Na kwa hivyo kwa majira yake ya uchungaji aliacha alama nzuri kwa jamii yao. Bwana asifiwe. Ni nini hii ilikuwa inamsaidia David ndio aweze kuwa mtu ambaye atawacha alama nzuri? Na hapo ndipo ninataka tuweke sahihi. Ni nini hii ilikuwa inamsaidia David ndio awache alama nzuri? Kulikuwa na vijana walikuwa katika hiyo jamii ambao walikuwa wakubwa, ambao walikuwa na nguvu, walikuwa na uwezo, walikuwa na ushupavu hata wakujua hali ya malisho vile iko. Lakini Mungu alikuwa amemuona Daudi. Baba yake alikuwa amemuona Daudi ya kwamba ni yeye anafaa kuchunga. Bwana asifiwe. Mtu mwingine huwa anasema, au hata wewe unaweza sema, ni kwa sababu alikuwa mdogo, ni kwa sababu yeye ndiye alikuwa last born, ndivyo alifanyiwa kuwa yeye ndiye mchungaji. Lakini hiyo sio sababu ya kufanywa mchungaji. Lakini kulionekana kuna chembe chembe, kuna kitu kiko ndani yake ambacho kilikuwa tofauti na ndugu zake. Bwana asifiwe. Na leo ninataka tusome hii mafundisho yangu au mahubiri yangu ni tofauti sana na vile unaweza kuwa umeanza kuyafikiria, kwa sababu ninataka tuangalie ni nini hii kilimfanya David aweze kuwa tofauti, kilimfanya David aache alama nzuri kwa baba yake, na pia baada ya Mungu kumchagua na kummwagilia mafuta na akaingia katika State House, ni nini hii iliendelea kumsaidia hata ikiwa kuna mambo kadha wa kadha ambayo ilimkumba. Na hiyo ndio ninataka uweze kujihadhari nayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ninataka tutangulie kwa neno moja ambayo iko katika kitabu cha Isaia. Sasa hapo ndipo utaweza kuelewa ni nini ilimfanya Daudi akuwe tofauti. Na ni ujumbe ambayo nitakimbia kidogo sana. Nitakimbia kidogo kulingana vile Bwana atanisaidia. Isaia mlango wa 60 ni habari tunaijua zaidi. Isaiah, the book of Isaiah. Isaiah mlango wa 60, chapter 60 verse 1 inasema hapa, ondoka uangaze kwa kuwa 61 Biblia inasema hapo 61 verse 1. Uniudhi radhi. 61 verse 1 inasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili nikuwaganga waliovunjika mioyo, kwa kutangazia mataifa uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Biblia inasema huyu ni mtu wa Mungu anaitwa Isaya. Nimetangulia na Daudi ndio uweze kuelewa kile ninachotaka kusema, kwa sababu ndio kuwe na utofauti katika maisha ya Daudi. Kulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yameweza kufanyika na kuumbika katika maisha ya Daudi. Na Biblia inasema hapa katika Isaia hiyo mlango wa 61 inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubirie habari njema waliovunjika mioyo, waweze kupata restoration, walio hata poteza matumaini waanze kuwa na matumaini tena, waliopoteza waweze kuregeshewa. Maandiko yanasema ya kwamba huyu anasema na anatangaza ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Haleluya! Na haya ndiyo mambo ambayo ninanenea leo, ndio uweze kuacha alama nzuri. You must be baptized in the Holy Spirit. Hauwezi acha alama nzuri usipokuwa umejazwa na hii mafuta. Daudi, hakuna mtu alikuwa anajua ya kwamba ametiwa mafuta, kwa sababu wakati unaona tunatiwa mafuta hapa, huwa ni thibitisho ya kusema Mungu alikuwa already amekuchagua. Halo? Hiwa inakuwa ni thibitisho. Na ikiwa unaweza kusikiza wakati ambapo kila mmoja wetu ambaye Mungu amemuita huwa amekuwa ameandaliwa, huwa amekuwa amesikia kuna kile ambacho Bwana huwa ametangulia kunena kwa maisha yake. Daudi alikuwa Mungu amemuandaa, amemtayarisha, hata baada ya kuwa ndugu zake hawakuelewa, hata baada ya kuwa mandugu zake waliona huyu ni kijana mdogo, hakuna kitu anaweza kufanya. Lakini Biblia inanionyesha vizuri ya kwamba Daudi alikuwa tofauti na ndugu zake kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amemshukia. Bwana asifiwe. Ndio uweze kuacha alama nzuri, you must be baptized in the Holy Spirit. Biblia inasema hapo ni kazi gani ilikuwa inafanyika, na maandiko yanasema hapo ya kwamba Roho wa Bwana Mwenyezi yu juu yangu, na kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema, amenitia mafuta na kuwaganga waliovunjika mioyo. Kuna watu ambao Bwana anatarajia ya kwamba ikiwa umechaguliwa uweze kuwaganga mioyo yao. Na ndio unamuona Daudi anaenda katika ame ya Israeli, anakuta hii ame ya Israeli imejawa na uoga, imejawa na matetemeko, imeshindwa itafanya namna gani. Na Goliatho ako pande ile ingine, anasema nipatieni mtu mmoja akuje nikabiliane na yeye. Tunamuona Daudi hasa anasimama, anaenda anaambia hao mandugu zake, niachilieni niende nipambane na mtu huyu, kwa sababu hatafanya dhihaka tena kwa jeshi la Mungu. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amejazwa na nguvu za Bwana, hata ikiwa kimo yake ilikuwa kidogo, lakini ndani yake kulikuwa na uwezo, kulikuwa na mamlaka, kulikuwa na hekima ya hali ya juu. Na akatumia hata jiwe moja, akajua siku ya leo nitaondoa aibu yote kwa Israeli. Sitakubali Mungu aliyeniita aweze kuaibishwa na mtu ambaye hajamwamini Mungu. Alama lazima uache alama nzuri. Lazima uache alama nzuri.
Daudi, ninahubiri leo na Daudi. Huyu Daudi akasimama na ndugu zake wakaanza kumwambia, wewe tatutigithie. Unajua wakati mwingine ukiwa wewe ni mdogo kuliko wale wenzako, huwa mtu anaambia wewe tunyamazishe, ni nini hii unatuletea hapa? Ondoka. Wewe unafikiri hapa ni mchezo tumekuja. Lakini Daudi ndani yake kulikuwa na neema, kulikuwa na nguvu, kulikuwa na uwezo, kulikuwa na ufahamu, kulikuwa na njia ambayo Bwana alikuwa ametengeneza. Alikuwa na hiyo impact ndani yake ya kwamba kulingana na mawasiliano yake na Mungu, anajua ya kwamba vile ambavyo atakavyomwendea Mfilisti ataweza kuleta mageuzi na ataweza kuleta mabadiliko na ataweza kuleta ushindi. Na Biblia inasema Daudi akawaambia, niruhusini mimi niende mimi mwenyewe. Na maandiko yanasema, ninamshukuru Bwana kwa sababu Daudi hakuacha kujua ya kwamba nguvu zake hazitoki mahali pengine. Nguvu zake si kwa sababu ya mwili, si nguvu zake si kwa sababu ya jina kubwa. Alijua nguvu zake zinatoka kwa Mungu wa Israeli. Akasema, niruhusuni mimi nipambane na Mfilisti huyu, kwa sababu nimesikia vyema ya kwamba siku ya leo ndiyo siku ya kuondoa aibu kwa watu wa Mungu. Na Biblia inasema akasimama kidete, akaambia, niruhusuni niingie katika uwanja wa vita na nitaletea Mungu sifa. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo Mungu anatarajia tufike, wapendwa. Lazima ndani yetu tumtamani Mungu, lazima tukubali kujazwa na hizi nguvu za Roho Mtakatifu ndio tuweze kusimama katika nafasi zetu. Haleluya. Kwa sababu kuna mambo hayawezi badilika usipokuwa baptized in the Holy Spirit. Kuna mambo hayawezi badilika usipomruhusu Roho Mtakatifu. Na ndio Biblia inasema wakati akina Petro na Yohana walipokuwa wakienda hekaluni, waliingia katika hekalu kila masaa ya saa 9, walikuwa wanaenda kumtafuta Bwana, na kulikuwa na mazoea ya viwete kuwekwa katika pale malangoni. Lakini siku hiyo, kwa sababu walikuwa wamejazwa na nguvu za Mungu, lazima wangeacha alama nzuri. Wakamwambia huyu kiwete, ndio unataka uponyaji, ndio unataka fedha, lakini sisi hatuna fedha, kile tulicho nacho ndicho tutakacho kukupatia. Wakamshika mkono, akamwambia inuka, kwa sababu kuna nguvu. Bwana asifiwe. Mpaka tufike kiwango cha kusahau na mambo yale mengine yote, turuhusu Roho Mtakatifu atujae ndani yetu, ndio tunaangalia hali ambazo tuko nazo na tuzinene, tuziambie, mimi sikuji kwa nguvu zangu, lakini ninakuja kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Na siku hii ya leo lazima aibu ya Israeli iweze kuondolewa. Na hao majeshi wote wa Wafilisti walikuwa wamejihami na walikuwa wanafanya sasa mazoezi pale, wanacheza cheza, wanasema sasa haka nikanasema nini, haka katafanya nini, huyu mtu wetu ni mtu mkubwa. Na sasa hiyo Goliathi amesimama pale anajifanya yeye ako na uwezo, lakini mtu wa Mungu nikuambie, huyu Daudi anaendelea kuambia siku hii ya leo lazima aibu iondoke, lazima kuwe na alama nyingine mpya, lazima kuwe na restoration nyingine tena, lazima kuwe na ufufuo mwingine tena, lazima kuwe na ushindi mwingine tena. Huyu Daudi akasimama akamwambia, ndiyo sijali, umevaa mavazi ya vita, umekuwa na upanga mkubwa, hata wewe uko na uwezo kulingana na mwili wako, lakini mimi ninakuja kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Huyu ni mtu ambaye anajua ndani yake kuna uwezo, kuna mamlaka, kuna nguvu ambazo zimebatizwa roho yake. Na hapa ndipo watu wengi wanapoteza, kwa sababu watu hawakubali kujazwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika kitabu cha Acts number 19, Paulo alifika katika mji wa Efeso. Na Biblia inasema wakati alifika pale akakuta watu ambao walikuwa na njaa, na akawahubiria, akawauliza jambo la kwanza, je, mumeshajazwa na Roho Mtakatifu? Wakasema hata kusikia Hatujaisikia. Hawa ni watu ambao walikuwa na matamanio ya kuweza kubadilishwa ndio waweze kuwa na alama nzuri, kwa sababu maisha ambayo walikuwa wanaishi haikuwa na uwezo, haikuwa na effective, haikuwa na uguso. Na kwa hivyo Bwana akawa amemtuma Paulo pale, akawauliza, je, mumeshajazwa na Roho Mtakatifu? Wakasema hapana, hata kusikia kwenyewe hatujaisikia. Naye Paulo akawaambia, kwa sababu alikuwa anajua hawa watu hawezi badilisha eneo ya Efeso wasipojazwa na nguvu za Mungu. Sasa geukia mwenzako umuulize, wewe umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu? Na Mungu anakutarajia uwe kama David. Haleluya. Mungu anakufanya nini? Anakutarajia uwe kama David. Uweze kubadilisha hali zako, uweze kubadilisha anga yako, uweze kubadilisha majira yako, kwa sababu ya kuwa umewajazwa na uwepo na nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kanisa la Bwana lazima tutamani na tutamani na tusonge mbele na tumtafute Bwana kwa bidii, ndio tubatizwe na hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wanaugua kule nje na viumbe vinaugua, vinauliza, ni mpaka lini? Ni mpaka lini tutakaa katika mateka haya? Kuna kilio kiko kule nje, lakini kile kinaweza kuleta mageuzi ni kwa sababu ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema vizuri ya kwamba pale, wacha tusome pale, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipomwamini? Akawakajibu, hapana, hata kumsikia, kwa kuwa Roho hata kumsikia kwa kuwa hakuna Roho Mtakatifu. Hawakuwa wamepata Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema wakaulizwa tena na Paulo, mumeshajazwa na hizi nguvu, mumeshampokea hii mafuta, ndio muweze kuwa hata madaktari wa kuganga waliovunjika mioyo. You must leave a legacy ambayo ni nzuri. Paulo alikuwa anashughulikia legacy ya hawa watu, haikuwa nzuri, na alijua hawawezi faulu wasipojazwa na Roho Mtakatifu. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipomwamini? Wakajibu, hapana, hata hatukuisikia, kwa kuwa kuna Roho Mtakatifu. Yani wanasema hata hatujaisikia kwamba kunaye Roho Mtakatifu. Na pengine wewe uko hapa na Mungu amekuchagua, lakini haujamwarau Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Hata wakati mwingine unaweza kusema ya kwamba ni lugha gani hizi watu wanaongeaga nazo, hata sielewagi, hata sijuagi. Lakini Bwana anakutarajia uweze kupokea nguvu kama vile maandiko yanavyosema ya kwamba alipokea Roho Mtakatifu akapakwa mafuta na akasema, nimetumwa nikiwa mjumbe wa kuwaganga waliovunjika mioyo. Ndio kanisa liinuke, lazima tuinue standard ya kumkubali Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi ndani yetu, aanze kutembea na sisi. Maandiko yanatuonesha mitume walitembea na Roho Mtakatifu. Ndiyo Petro anaambia kiwete, mimi sina fedha na dhahabu, lakini kile niko nacho ndiyo hiki. Akamshika mkono wake akamwambia, inuka, inuka na uangaze, inuka na utembee, inuka na utembee, inuka na ufanye kazi, inuka uende, kwa sababu Bwana amekuponya, shida zako Bwana ameziondoa, inuka. Aliondolea huyo kiwete legacy ya kuwa mwombaji, ya kushinda akisema nisaidie, nisaidie. Mungu anapotembea, Roho Mtakatifu anaposhuka, analeta mageuzi, anaanza kutransform, anaanza kugeuza mioyo iliyovunjika, inaanza kupata uponyaji, inaanza kupata solution, Wewe uko hapa siku ya leo, unaweza uko hapa siku ya leo na pengine unauliza, ni kwa nini mimi maisha yangu imenisonga? Ni kwa nini mimi ninamuomba Mungu lakini hakuna mabadiliko inapatikana? Nimekuja kukutangazia ya kwamba nafasi ni yako sasa ya kumruhusu Roho Mtakatifu ashuke juu ya maisha yako, aanze kukutetea, aanze kukupigania, ndio uache a good legacy katika maishani mwako. Roho Mtakatifu ndiye anaweza kukugeuzia your testimony. Wengine wamekimbia kwa wachawi, wengine wamekimbia kwa watu ambao ni manabii wa uongo, wengine wamekimbia hata kwa madaktari ambao wanajifanya ni Wakristo, lakini hawa wote hawana solution. Your solution inatoka kwa Roho Mtakatifu, inatoka kwa Mungu. Anasema ukifungua roho yako, ukimsikia na umkubali, He will do a great work in your life. He will do a great work in your life. He will change your story. He will change your story. Hata kana kwamba unasikia umekataliwa, pengine katika jamii yenu, hata mkikutana katika jamii zenyu za kifamilia, wewe ndiyo mtu ambaye unaonewa sana. Unaambia ulisoma makanisa ikakufanya kuwa maskini, wanakunena, wanakutema mate, lakini nimekuja kwa habari njema kwako ukuambia mruhusu Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi maishani mwako, aendelee kukutetea wewe waliochukia, wewe waliotupia mate, wewe ndio watasema na mtu huyu ako na jambo ndani yake. Kwa sababu wakati umefika. Mruhusu Roho Mtakatifu uweze kuacha alama ambayo ni nzuri. Biblia inasema ya kwamba hao watu, nisomewe katika kitabu cha Matendo ya Mitume, niwekewe hapo Matendo ya Mitume chapter 3. Ninasikia hayo ndiyo maneno ambayo Bwana ameweka. Na mimi wakati mwingine huwa ninamtegemea Roho Mtakatifu sana anipatie kile nitakachonenea watu wa Mungu. Yes, niko na mambo mengi hapa ambao nimeyasoma, nimeandika, lakini wakati nini huwa ninatamani sana kuweza kufanya kile ninasikia himizo ndani ya moyo wangu, na Bwana amekuwa akiweka haya maneno ndani yangu kutoka wakati nimekuwa hapa nikiabudu Bwana, sababu nilimwambia Bwana sitaki kujipeleka, sitaki kusimama kimazoea, sitaki kusimama pale ndio niweze kuonekana. I need to bring your word life, neno lako ambao ni uhai, ninataka kulileta kwa watu wako. Achilia kile ambacho unachohitaji kwa watu wako. Na haya ndiyo maandiko, ukiona nikiyasoma ujue mimi si ujumbe nilikuwa nimetayarisha, ni yale Roho Mtakatifu amekuwa akiweka ndani yangu. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3, nitasomewa hapo mlango, nitasoma hapo mlango wa 3 kuanzia hapo 7 ndio tuweze kupelekana na majira yetu, na ninaamini utaweza kubarikiwa kwa sababu Mungu ako na kusudi na sisi ya kuweza kuacha alama iliyo nzuri. Petro akamshika yule mtu kwa mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikapata nguvu. Biblia inasema huyu mtu ambaye alikuwa ni kiwete alikuwa amekaa pale na alikuwa anaomba sadaka. Lakini wakati Petro walifika pale wakiwa na Yohana, walimwangalia. Ukisoma hapo juu inasema wakamkazia macho. Wakati mwingine kuna mambo ambayo inabidi unaikazia macho. Wakamkazia macho, wakasikiza vile anavyosema. Wakamwambia we haro, wakamwambia we sikiza hapa, sisi hatuna fedha na dhahabu. Na si kusema ya kwamba hawakuwa na fedha na dhahabu, kwa sababu hawa ni watu walikuwa wamebarikiwa sana. Lakini kile waliangalia, waliona mtu huyu shida zake si fedha, shida zake sio pesa. Waliangalia wakaona mtu huyu ako na uwezo wa kufanya kazi apate fedha, ako na uwezo wa kujifanyia kazi. Shida zake ni kwamba amepooza. Wakamkazia macho wakamwambia, wewe siku ya leo sisi hatuna fedha na dhahabu, lakini kile tulicho nacho ndicho ninaenda kukukabidhi. Na akamshika mkono wake Akamwambia, inuka sasa, uinuke katika hali ambazo uko. Na mimi ninasema leo, katika upungufu wako, katika rejection yako, uinuke sasa, utoke katika rejection, utoe katika ukosefu, utoe katika mashida, utoe katika magonjwa, utoe katika kuonewa, uinuke uweze kuangaza. Bwana asifiwe. Siniwekewe Isaiah hiyo 60, kwa sababu ni lazima tuweze kujitoa katika hali ambazo tumekuwa nazo, ndio tuache a good legacy. Bwana asifiwe. Biblia inasema hapo katika hiyo Isaiah 60 inasema, hiyo 60, niwekee 60, si 61, 60, ndio tuweze kuangalia vile Bwana anasema. Kwa sababu mtu huyu anaitwa Daudi. Nilisema leo nahubiri na Daudi. Alijua lazima aondoke, aangaze. Alikuwa kijana wa kuchunga, lazima angeondoka aangaze, adhihirishe kwa ndugu zake, I'm not ordinary man. Mimi si mtu wa kawaida. Hata kana kwamba unaona mimi ni mdogo, hata kana kwamba mnaniona mimi ndio mdogo kwenyu, I am not an ordinary person. Bwana asifiwe. Na inasema hivi, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia juu yako. Hayo ni maneno ya nabii Isaya. Na Mungu anamwambia, anenee watu wa Mungu, anawaambia ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia, utukufu wa Bwana umekuzukia juu yako. Kuna mambo ambayo unastahili kujua wakati ulipomwamini Mungu. Kuna hali fulani Bwana aliachilia juu ya maisha yako, na lazima uinuke, uangaze, utoke katika vifungo ambavyo umekuwa vimekukalia, katika vifungo vya matatizo na mashida ambazo vimekuwa vimekukalia, aidha ni katika hali ya maisha yako, uweze kuinuka uangaze, kwa sababu utukufu wa Bwana umekushukia. Pengine unajidharau, unajiona haufai, hata ukiitwa ya kwamba wewe unaweza kufanya kazi ya Mungu, unasema niye nigukihota, kunafanyago aje? Bwana anasema uinuke uangaze, uinuke uangaze. Bwana akikuita anasema uinuke uangaze, utoke katika vifungo ambavyo vimekusonga. Maandiko hii inasema vizuri, hata ukate minyororo iliyokufunga, anadira cia kwanyu ociregage, zile minyororo za kwenyu ambazo zinasema hauwezi kuwa mtu wa maana, lazima uinuke na uzikatekate na useme kuanzia leo mimi nitaangaza. Haleluya! Kwa sababu mahali tulitoka hatukupendeka, na hakuna mtu ambaye hana historia. Lakini ni lazima na wewe ujiamini na ujue ya kwamba Daudi alijielewa na akajua, mimi I'm not a person, mimi si mtu wa kawaida, I'm not an ordinary person. Mimi ni lazima niinuke na nidhihirishe nguvu za Mungu. Biblia inasema Daudi alijikakamua. Na maandiko yanasema nini? Baada ya hayo, wakati wa jeshi la Israeli lilisikia maneno hayo, wakakimbia kwa mfalme anaitwa Saulo, wakamwambia, he, kijana wa Jesse anasema atapambana na huyu mtu anaitwa Goliath. Mimi nafurahia sana ujumbe huu. Ninafurahia sana huyu mtu wa Mungu. Maana wakati ambapo walipeleka ujumbe, mfalme akasema, niletewe huyo na nitamgawia kile ambacho anacho, kile ambacho katika ufalme wangu nitampatia msichana wangu wa kwanza aweze kuwa ni mke wake. Na I believe huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Saulo hakuwa anajua ni kijana kiwango gani. Alikuwa anafikiria ni mtu mkubwa kama hiyo jeshi yake. Lakini wakati Daudi alienda pale mbele ya mfalme na akamwambia mfalme na uishi, mfalme na uishi miaka mingi. Akaangalia, I believe kulingana na maumbile ya mwanadamu, akaangalia akasema, kamundu gaka noko karatuika aka kijana ndiko kanaambio kataleta wokovu kwa Israeli.
Akawa na shaka. Mi I believe ninaonaga hivyo. Lazima angekuwa na shaka. Unajua hata kuna mambo mengine huwa yanatupata tunaanza kushindwa, na hii kweli itawezekana. Lakini ndani ya Daudi alikuwa ameamua kuangaza. Alikuwa ameamua kutoka katika hali yake ya kuchunga kondoo za baba yake. Alikuwa ametoka katika zile stages za kukua aroko, mtu wa kawaida tu pale, mtu wa kutumatumwa tu pale, mtu wa kuambiwa enda ukakamue, mtu wa kuambiwa enda ukaangalia hizo kondoo huko kwa kichaka. Alikuwa ameamua kuondoka aangaze, na akafika mbele ya mfalme akamwambia, mfalme na uishi, mfalme na uongezewe miaka. Na kumbe hata hakuwa anajua ya kwamba the more anamwambia hivyo ni kama anajiprofesa yeye, anasema mimi ndio ninaingia katika state house, mimi ndio ninaanza kuingia katika hii state house, lazima niingie na nionyeshane utukufu wa Bwana. Huyu Daudi akamwambia uishi miaka mingi. I believe maneno hayo yalikuwa yanageuzwa, inaambiwa na David aishi miaka mingi, na David awin vita, na David aingie katika state house, kwa sababu alikuwa ameamua kuwin. Alikuwa ameamua kuangaza. Wewe huwa unaangaza. Wewe huwa unaangaza. Hata wakati mwingine mchungaji anakushika mkono anakuambia, wewe unaweza kufanyika. Unaweza kufanyika kile Bwana amesema. Inuka na uangaze. Unaanza kuangalia historia yako, unaanza kusema rĩu gwitũ rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ watwarithia ngari rĩ, kumetwarithia atĩa? Acha niwaambie story moja. Siku moja mimi nimetoka background ambayo tuwezi sema ati ilikuwa imekaa vizuri, na kuna mambo mengi yalikuwa yamefanyika katika jamii yetu. Na siku moja nikifanya kazi zangu za kibarua, nikatamani sana motorbike, pastor. Motorbike. Nikatamani, nikasema jamani, yaani wanaume wanafanya kazi hawachoki kama mimi, kwa sababu wakati huo nilikuwa nafanya kazi na baiskeli. Mimi nimefanya kazi, sijui umeshatembea pande ya Nakuru, kule pande ya Nyandarua, especially pande ya Dundori. Kuna watu wanabebaga mizigo huko na baiskeli, mpaka unauliza na huyu mtu anaendesha baiskeli hii namna gani? Kwa sababu mzigo huko juu yake, hata unashindwa alifunga namna gani ndio ifike pale. Sasa mimi nilikuwa ninafanya kazi na baiskeli, lakini nilikaa nikitamani sana ninunue motorbike. Sasa shida ilikuwa nikifikiria ninaanza kuuliza, sasa na kwetu hata sijaiona gari, nitanunua motorbike namna gani? Hiyo jambo likanichanga sana. Lakini nikaenda kwa mchungaji wangu ambaye alikuwa my friend sana. Nikamwambia, huyo mchungaji aliishi akiniambia, unajua wewe kuna uwezo mkubwa sana huko ndani yako hata ya kufanya mambo, kwa sababu nikikuangalia huwa ninaona uko na imani kubwa sana, na mimi ninataka utoke katika kiwango hiki uende kiwango kingine. Mimi naye ninamwambia ni ukweli unataka nitoke, lakini sasa kulingana na hii maisha nitaendelea, nitatoka namna gani? Siku hiyo nikaamua, nikaenda kwa mchungaji nikamwambia, mimi ninataka motorbike na sijui nitatoa pesa wapi, na jambo la pili sijui nitaendesha namna gani. Pasa akaniambia, teka ũrĩa ũrenda, fanya vile unataka, vile moyo wako unasikia unakuelekeza fanya, bora tu inatokana na mapenzi ya Mungu. Wakati huo nilikuwa nimeweka nilikuwa mfugaji bado, nilikuwa nimeweka kang'ombe mahali, nilikuwa ninafuga, ninakamua, ninauza maziwa. Nikafikiria nikasema, hii kazi, hii maziwa ndio itanilelea watoto, ndio itanilelea, itanisomeshea watoto, hii ninapata 1000. Hapana. Nikiwa katika ile mawazo, nikakutana na rafiki yangu mmoja akaniambia, ninataka nikufundishe motorbike, ndio siku ile wewe utapata motorbike yako, hata ikiwa si saa hii, utakuwa na shida ya kuendesha. Unajua nilimwambia namna gani? Nisikize vizuri, mimi sitakalia motorbike ya mtu kujifundisha, nitaendesha ile ni yangu, nianguke nayo, niisimame nayo, niende nayo, lakini sitafundishwa na mtu. Haleluya. Nikakuwa na ujasiri, nikasema mimi nitanunua yangu, ndiyo nitakajifundisha nayo. Sasa mawazo ikanikujia pale, nikajua kuanzia sasa nitafanya juu chini mpaka ninunue motorbike.
Na nikaambia rafiki yangu huyo, nikamwambia mimi simalizi miezi miwili nikiwa sina na yangu. Na nilifanya hivyo. Nikafikiria, Bwana akanipatia wazo, akaniambia, nikaona vizuri niuze hiyo ng'ombe, nikaiuza. Hata sikuiuza, nikakutana na mtu akaniambia mimi ninataka ng'ombe na niko na motorbike. Nikamwambia chukua ng'ombe nipatie motorbike. Haleluya. Na akanipatia na nikaichukua. Sasa sijui kuendesha. Nikamwambia wewe niletee nyumbani. Akaniletea, nikaiweka pale. Mke wangu ni shahidi. Nikaiweka pale. Sunday ikafika. Siwezi ipeleka, ikaombewe na pastor. Sasa nifanye nini? Nikapigia rafiki yangu mwingine, nikaita rafiki yangu mwingine. Alikuwa ni kijana. Kamwambia pitia nyumbani na ukuje mapema tukienda kanisa, uchukue hii motorbike unipelekee pale kanisani ikaombewe. He, si kijana akakuja, akachukua, akanibeba, tukaenda naye kanisani, ikaombewa. Wakati iliombewa, na munisikize vizuri hapa. Wakati iliombewa, watu wakaenda, tukabaki na pastor. Pastor akaniambia, nduthi nino, motorbike ni hii. Si ulinunua au kuinunua ya kuweka kwa nyumba? Chukua motorbike upeleke. Nikamwambia pastor, sijaiendesha, nitaendesha namna gani? Pastor akaniambia, kalia hapo. Hata leo Mungu amenisaidia sikukuja na gari. Unipeleke nyumbani urudi na motorbike yako. Haleluya. Wachani niwaambie, imani ni kitu mzuri. Kuondoka uangaze, kuna baraka nyingi. Mimi niliamini nikasema hivyo pastor amesema ndivyo nitafanya, nitaondoka niangaze. Nikaondoka, akanibeba akanipeleka kwake, akarudi akanipatia kifunguo, akaniambia ona ndirakuruta menya ũrĩa ũgwĩkana nayo. Haleluya, fanya vile ujue vile utafanyana nayo. Mimi nikakalia, nilikuwa ninaangalia akiendesha vile anafanya, lakini unajua huwezi jua kila kitu kwa dakika moja. Lakini nilikuwa nimecatch up mambo mawili matatu. Nikaikalia, nikaiakisha, ikawaka. Nikashika sasa clutch. Najua ni ya mikono, si kama gari. Nikaishika clutch, nikaweka gia. Nikaangalia mbele. Nilikuwa nimefundishwa na mtu ambaye alinifundisha baiskeli. Alikuwa ananiambia ukiwa unataka kujua kuendesha baiskeli, mtu angaliagi mguu, anaangaliaga huko anaenda. Bwana asifiwe. Mimi nikaangalia mbele, nikaona imeanza kuenda. Nikaona imeenda. Nikaona imeenda. Nikaona imeenda. Nilijipata kwangu, kwa boma yangu. Shida sasa ni kuingia kwa gate. Haleluya. Lakini lazima tuondoke tuanga. Wewe yale mambo ambayo huwa yanakuzuilia, unajisikia kana kwamba haufai. Ukifanya kazi unasema niĩ ndimenyaga nĩkĩ ndekire. Gũtirĩ kĩndũ wekire. Lazima uinuke uangaze. Lazima ukubali kujazwa na Roho Mtakatifu. Lazima ukubali kupakwa mafuta ndio uweze kuinuka katika kiwango kile ambacho uko, uangaze, uweze kudhihirisha mapenzi ya Mungu, uache a good legacy katika maeneo unayokaa, katika makazi yako. Watu wajue kuna mtu wa Mungu hapa ambaye Mungu anamtumia, ambaye Mungu anatembea na yeye, kwa sababu umekubali kuangaza. Bwana asifiwe. Lakini si kukaa hoe hoe. Hata wewe unajidharau ukiambiwa uimbishe hapa, ikiwa wewe ni msichana, hata maiki kushika unaishika ni kama inauma. Wewe ni lazima uinuke uangaze. Wewe unafikiria David aliingia kwa mfalme akaanza kukaa akiwa hoe hoe? Alisimama akamwambia, mfalme uishi na uishi miaka mingi. Mfalme akamwambia, utaweza kupigana na Goliath? Akamwambia, ndio, niko tayari. Akaambiwa, sasa utavaa hizi mavazi zangu za vita. Biblia inasema akavaa. Wakati alivaa ikawa mzito, ikawa ni mzito zaidi. Akasema, hapana, uachilia mimi niende, niko na Mungu ambaye ni mzito kuliko hizi, ninajua ataweza kuwa ngao yangu. Biblia inasema katika kitabu cha Genesis, niwekee Genesis. Usikie vile Mungu, huyu mtu wa Mungu anasema, Genesis chapter 15. Usikie huyu mtu wa Mungu vile anasema, kwa sababu lazima tufike hizo viwango vya kujua ni nani tunayemtumikia, ni nani ambaye ametubeba, ni nani ambaye anataka tuache a good legacy, kwa sababu lazima tumjue. Genesis chapter 15 Verse 1. Genesis chapter 15 verse 1. Usikie vile mtu wa Mungu anasema. Baada ya jambo hili neno la Bwana likamujia Abrahamu katika maono. Usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Biblia inasema na inanena mambo mawili matatu hapo. Jambo la kwanza, Mungu anamwambia Abrahamu, baada ya jambo hili neno la Bwana likamujia Abrahamu katika maono. Alitokewa katika maono. Mungu akamwambia usiogope, be not afraid, usikuwe muoga. Haleluya. Usiwe muoga. Jambo la pili anamwambia nini? Anamwambia mimi nikiwa Mungu, mimi ndiye ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Sasa sijui wewe unatakaka ukuwe na thawabu na mwingine mgani? Unajua kuna watu wanakaga maisha ya double. Hii inaitwa, yani anataka Mungu na anataka dunia. Anataka kusaidiwa na Mungu na anataka kujisaidia. Anataka kuona Mungu akifanya kazi maishani mwake na bado anataka njia za shortcut. Biblia inasema hivi ya kwamba Abrahamu akaambiwa na Mungu, do not fear, usiogope, kwa sababu mimi nikiwa Mungu ambaye nimeshikilia misingi ya dunia, mimi ndiye ngao yako. In other words, katika vita vyote, katika upungufu wote, katika challenge za maisha, mimi nitakuwa ngao ya kukupigania, nitakuwa jawabu lako katika maishani mwako. Biblia inasema akaambiwa, mimi ndiye ngao yako, nitakuwa defender wako. Na huyu mtu wa Mungu anaitwa Abrahamu anarudi anaambiwa na Mungu tena, nitakuwa thawabu yako kubwa sana. Pastor Ngai niwe igai rĩaku rĩrĩa inene. Mungu ndiye thawabu yetu kubwa sana. Na hata kana kwamba unaweza kataliwa. Siku moja niliweza, wakati nilibarikiwa na watoto, huyu kijana wangu anaitwa Juda, Victor Juda. Wakati nilimuita majina hayo na nikaita ule msichana wangu Grace Keheo, nilienda kwetu nyumbani. Mama yangu akaniuliza, hata ikiwa sasa hayuko, akaniuliza, na wewe kai ciana ici uciĩtĩte marĩtwa mahana atĩa? Kwani umeita hawa watoto majina inakaa namna gani? Sasa mimi nikajua sasa ile mambo ya kiukoo imeanza. Migambo ĩyo ya marĩtwa. Nikamwambia, unajua sasa hawa watoto ni watoto wangu mama, na si kwa ubaya, nikubalie tu kwa sababu hawa watoto ni watoto wangu. Mimi ninajua sababu ya kuwaita hayo majina, na si kwamba ninawachukia mimi mkiwa wazazi wangu. Mlinizaa, mkanilea, hamukunitupa, lakini na mimi niko na maisha ya hawa watoto wangu nikiwa kama baba yao, niwalee, na si kwamba ninawakosea heshima. Nilijiomba tu nikanyenyekea. Akaniambia, ati huyu nake wamuita atia? Sasa ni yule msichana, kwa sababu si unajua anastahili sasa kuitwa kama yeye. Nikamwambia, unajua huyu msichana nimemuita Gift kwa sababu ni kipawa Mungu alinipea. Kwa sababu sisi tunakuwa vipawa, Mungu anapeanaga vipawa. Sasa alinipea kipawa cha mtoto msichana, nikaona nimuite kipawa. Na hii nayo unaita nini? Grace ni nini? Nikamwambia ni wema. It is a grace of God. Ni hiyo neema ya Mungu kwa sababu amenijalia nikawa na kipawa. Enake muruguo. Nikamwambia kwa Israeli kulikuwa na watu wanaitwa Juda, na hao walikuwa wanaongoza jeshi la Mungu wakiwa wanaongoza katika sifa. Nilimuita Sifa kwa sababu hatukuwa tumepata mtoto ameleta furaha katika jamii yetu. Sasa alileta furaha katika jamii yangu, nikaona nimuite Praise Juda, kwa sababu Juda inamaanisha praise. Hao hiyo the tribe of Judah walikuwa watu wa kuongoza sifa. Ndio walikuwa wanaenda mbele ya makuhani, mbele ya kusanyiko lote la Israeli wakiwa wanasifu. Wakati mtu wa Mungu anaitwa Jehoshafati alikuwa anapigana vita, Mungu alimwambia andaa waimbaji waende mbele. Aliweka hiyo kabila ya Yuda akaiweka mbele kwa sababu ndio ilikuwa inaongoza katika vita, katika kusifu. Na wakati walisifu, Bwana akapigana vita.
Nikamwambia ndio ilifanya nimuite hivyo kwa sababu ameleta, kumekuwa na furaha kwetu. Na hii ingine ambayo ni Victor ni kusema ushindi. Sio hata wewe kuna kitu umesoma. Lakini sasa wale ambao ni wachanga hapa wakipata mtoto unamuita jina ingine hata haieleweki meaning yake. Na unataka aangaze. He. Ataangaza kweli? Haleluya. Lazima tutoke katika hali hizo zote, tuinue imani yetu ndio tuweze kumwakilisha Bwana, tuache alama nzuri. Haleluya. Na mimi nikaongea na mama yangu vizuri nikiwa sina shida, nikaongea tu na yeye vizuri, nikamwambia mama, nikubalie tu na si kwa ubaya na sijakosa kukuheshimu, you are my mom. Na baba yangu ako ni nyinyi ni wazazi wangu, lakini niruhusuni tu hawa watoto wangu niwaite tu hivyo. Na ikawa hivyo na tukaendelea hivyo. Sasa tukapata mtoto wa tatu, tunamuita upande ule mwingine we. Sasa kufika huko, huyu naye unajua kwanza huyo kijana anaitwa Sami, anaitwa Gitonga, Samuel Gitonga. Hiyo si hiyo jina Gitonga hatukumuita kulingana na clan. Tulimuita utajiri. Yeah, na tunaonaga kuna hiyo neema ya kukuja kuwa mtajiri. Haleluya. Mimi naona masaa yangu imeisha, lakini katika hali hiyo yote nataka kusema ya kwamba Bwana anatutarajia tuangaze na tutoke katika hali hizo zote, tuweze kuacha alama nzuri. Hata ukitoka kanisa uweze kuwa uko na shuhuda nzuri. Ukienda katika mji fulani uache shuhuda mzuri, uweze kuwa na a good legacy. Usikuwe wewe ni mmoja wa kuambiwa mutumia ũrĩa ũhũrithanagia rĩ. Lazima tutoke katika hali hiyo, tukubali kujazwa na Roho Mtakatifu ndio tuweze kushinda vita. Na mimi ninakunenea siku ya leo ya kwamba katika hali zile umekuwa nazo, katika upungufu wako, kule ulionewa na ukadharauliwa, na Bwana afanye uangaze, na Bwana afanye uangaze, na katika kazi zako Bwana afanye uangaze. Biblia inasema katika Deuteronomy ya kwamba hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Ni kumaanisha Bwana anatutarajia tuangaze. David ndiyo aliangaza, akapenya, akaambia mandugu zake, hata kana kwamba nyinyi ndio firstborn, hata kana kwamba mko na nguvu, hata kana kwamba nyinyi mmejaliwa miili mikubwa, I know my God, I will fight this battle. Nitapigana hizi vita. Lazima niletee Mungu ushindi. Lazima Mungu apatie jeshi lake ushindi. Lazima ujiamini. Hata wale wanarika wako hapa, lazima ujiamini. Usijidharau, usianze kuona wewe haufai. Wakati mwingine unaweza onekana kana kwamba wewe ni mjinga kwa sababu unaenda kanisani, hauendi kule kunaendwa na wale wengine. Lakini nataka kukuambia leo, ujitie moyo, inuka uangaze, umfanyie Bwana kazi. Bwana asifiwe. Unajidharau, unasema sasa mimi marafiki zangu wanasema ninaenda tu kanisa ya mama yangu. Kwani wewe utakuwa unafuatana na mama yako mpaka lini? Wewe ukae ukijua hatima zako ziko na wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Na usiseme ati mimi nataka kwenda ile kanisa inafanyaga ina rap. Yaani unajua kule kanisa ile ina rap. Unataka sasa hiyo suruali iko kule chini. Ati unasema hapo hakuna Mungu, acha niwaambie. Na mambo mengine ambayo tunapokea hapa Kenya inatoka kule nchi za ng'ambo, inatuchafulia hata kanisa la Bwana. Na mimi ningeongelesha nyinyi vijana, wacheni muweze kuwa vijana ambao wanajua na wamejawa na Roho wa Bwana, wanaweza kutembea na Mungu, wanaweza kufanya mambo ambayo ni ya ufalme, wanaweza kumwakilisha Bwana vilivyo pasipo kujichanganya na mambo ya ulimwengu. Lazima tumsimamie Mungu wetu. Biblia inasema kuna vijana watatu walisimamia Mungu wao hata baada ya kuwa nchi nzima ya Wababilonia ilikuwa inawaona ni chukizo, lakini hao waliamua ndani ya mioyo yao wataendelea kumsimamia Mungu, aidha awaokoe aidha asiwaokoe, watamsimamia Mungu, aidha atumane msaada au asitumane, watamsimamia Mungu. Na mwishowe dunia nzima ya Babilonia iligeuka ikasema, Mungu wa Danieli ndiye tutakayemwabudu. Lazima vijana wetu wasimamie Mungu huyu, lazima wasimame kidete. Na mnavaa vizuri, ndio mnaoneshana utukufu wa Bwana.
Siku dungwa nini huko, ugekirwo midire uguo. Ati na wewe ni kijana, especially hata wewe ni kijana baka wa mchungaji. Uturu uguo. Pastor ni anatembea hivi akiwa na hii moja. Ati tu ni, si unajua sasa ni wakati wetu. Hii si wakati wako, si wakati wenyu, ni wakati wa Mungu. Lazima tujawe na roho wa Bwana ndio tuweze kuacha a good legacy. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa sababu nasikia maneno inabubujika, sitaki kuanguka kwa mtego wa kupitisha masaa, lakini nataka niseme jambo moja, niseme ya kwamba Bwana anataka tuache a good mark in any area, katika maeneo tunayoishi, katika kazi tunazozifanya, tuweke alama nzuri, watu waseme hawa ni watu wa Mungu. Asubuhi mchungaji alikuwa ananena akasema hawa watumishi wa Mungu akina Petro, wakati Yesu alikuwa anaangikwa msalabani, Petro alikuwa pale akiota moto. Msichana mmoja akamtazama akasema, ono yule akiri umwe wao, hata huyu si ni mmoja wa huyo, hata anaongea kama yeye. Alikuwa na a good legacy, alikuwa na alama nzuri. Bwana asifiwe. Wacheni tuweze kuangaza, tuweze kutenda mapenzi ya Bwana. Si tusimame tunapomkaribisha mchungaji aweze kutuombea katika jina la Yesu. Si ujiombee kwa dakika moja, mwambie Bwana nisaidie niangaze na niweze kuwa na a good legacy, niweze kuwa na alama nzuri. Si ujiombee kwa dakika moja, mwambie Bwana akusaidie kwa mapungufu yako, mwambie Bwana akusaidie ndio Bwana atende mambo makuu katika maishani mwako katika jina la Yesu.
Mikono yako mwambie Bwana akusaidie, maana Mungu amekuita na amekuchagua popote ambapo amekuweka, aidha umeajiriwa mahali, hata katika madhabahu kama haya, Mungu anataka uache alama ambayo itakumbukwa na vizazi mingi. Varabinaza nani na mikori ya baganda. Siufuge macho yako kila mmoja. Nataka kuona tumeinua mikono yetu katika nyumba ya Bwana katika jina la Bwana, ukijiwakilisha mbele za Bwana na kumwambia Bwana nisaidie katika ile miaka umenipatia chini ya jua, katika haya madhabahu Bwana, katika ile familia nimeoleka, katika ile familia Bwana nimezaliwa, nisaidie niache legacy, nisaidie Bwana kwa neema yako niache alama katika jina la Bwana. Omba katika jina la Bwana. Tumeambiwa ni Roho Mtakatifu peke yake. Wakati ametujaa, wakati amepenya ndani yetu, yeye ndiye atatupatia neema, yeye ndiye atatupatia uwezo wa kutenda mambo makubwa. Zabina Kataya Baganda, kitabu cha Danieli the 11 and verse 32, Bible inasema siku za mwisho wale ambao watamjua Mungu wao watakuwa na nguvu, watakuwa hodari, watatenda mambo makubwa. Inua mikono yako, ambie Bwana akusaidie ukaweze kuinuka, ukaweze kuangaza, utende mambo makubwa, uache alama katika hiyo familia, uache alama katika madhabahu haya. Achilia roho wako Bwana. Sharabina kaya zikiribaganda zakarabaganda. Kila mmoja ameinua mikono, hakuna kuangalia mwenzako. Kila mtu sasa anaomba, kila mtu anaomba. Everyone is praying the house of God. Maya tapalaba reketa kadima raba shala bagada ama shika bagada. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunaomba utushukie sasa in the name of the Lord. Empower us right now. Empower us in the name of the Lord. Roho Mtakatifu tujae, Roho Mtakatifu tuwezeshe in the mighty name of the Lord, ili tukaweze kuinuka Bwana katika mapungufu yetu, ili tukaweze kuinuka Bwana katika hali zinazotufinyilia. Tunainuka na hiyo nguvu ya Spirit, tunainuka na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, tunainuka nayo Bwana, tuue magoliathu ambao wanaleta aibu Bwana, in the mighty name of the Lord. Ila barabaraba raba raba raba, tumeinua mikono yetu, kuna jambo linatendeka sasa in the mighty name of the Lord. Ni Roho peke yake Mtakatifu. Wakati alishuka wakati wa mitume, na si wote walijazwa na yeye, wakapata nguvu ya kuhubiri, wakapata nguvu ya kuponya watu, wakapata nguvu ya kuacha alama na kubadilisha maeneo.
Sharabaganda. Hata mwanamke yule Msamaria wakati alipatana na Mungu, akapatana na Yesu, aliacha alama, aliacha mtungi kwa kisima, akakimbia kule Samaria, akasema njooni, njooni muone mtu ambaye ni nabii anasema mambo ambayo nimeyafanya. Oh, Holy Spirit of God, karibisha Roho wa Bwana, karibisha Roho wa Mungu juu yako. Kila mmoja omba ya kwamba Roho umkaribishe. Ambia Roho Mtakatifu unamuhitaji. Ambia Roho Mtakatifu akujae. Ambia Roho wa Mungu akusaidie. In the mighty name of the Lord. Yesu akiondoka alisema msitoke Yerusalemu mukaweze kugojea msaidizi, na atakapokuja Roho wa Bwana mutaweza kupata nguvu, mutaweza kuwa wasimamizi wangu, mutakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Kapernaumu na Samaria, hata na Judea mtanisimamia bila uoga katika jina la Bwana. Holy Spirit of God, fill us now. Fill us, Holy Spirit. Roho wa Bwana tujae. Yekeshakayaba yeboshiabahalebo yeketakadabagada. Wale mnaokeaga kwa lugha, nena kwa lugha sasa, nena kwa lugha sasa, neema inashuka. Kuna watu wanatembelewa na Bwana, wanapokea Holy Spirit ili akaweza kuwasaidia kusimama katika nafasi zao. In the mighty name of the Lord. Masharabagada, lazima uondoe hiyo aibu kwenu, lazima uondoe aibu mahali umeoleka, na ndio uondoe hiyo aibu. Kuna Goliath lazima uangushe. Makayaba, ni kwa nguvu za Bwana, ni kwa nguvu za Bwana, ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Holy Spirit of God, iya makata ya bagada. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, tunakukaribisha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha ya mbinguni, na hata wale hawanenangi ujazwe uanze kunena katika jina la Bwana, katika jina la Yesu. Shalabaganda shatanina minose falele borina minaze iya makaya dabagada mashebahande boshalabahande yeboshibibai. In the name of Jesus. Oh God, suinue hiyo mikono yako juu. Oh masimahala, Roho wa Mungu ameshuka mahali hapa. Kuna wamama wanaanza kutabiri sasa. In the name of Jesus. Kuna wamama wanaanza kutabiri. Ye kataya, pokea Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Ye baba baba bagada. Kuna watu hapa vipawa vimefukiwa ndani. Ninasifugua vipawa za Holy Spirit ambazo zimekamatwa na ufalme wa giza zisikaweza kufanya kazi. In the name of Jesus Christ, hizo vipawa zifunguke katika jina la Bwana. Pokeeni Roho wa Bwana. Wamama, inueni mikono mupokee Roho. Pokeeni Roho wa Bwana. Wazee, vijana, pokeeni Roho wa Bwana. Pokeeni Roho ameshuka katika jina la Yesu. Kuna watu ndio waache alama, walete huku mbele hao ambao wanatembelewa, walete huku mbele. Shalagadiba rekabaganda repabalabagada. Kuna vipawa vinafunguliwa. Zebo kota baganda zebaganda balabe pata bagada balazina yeka baganda ina maganda yepabala baganda. Hiki kipawa kifunguliwe, hiki kipawa nimekifungua, hiki kipawa nimekifungua kutoka siku ya leo. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit of God. The Holy Spirit is upon you. Mashebagada imakayanda babusha. Inua hiyo mikono yako, endelea kumwalika Roho wa Bwana, endelea kumwalika Roho wa Bwana akaweza kushuka juu yako. In the mighty name of the Lord. Huwezi acha alama, huwezi acha alama, huwezi acha alama bila Roho wa Mungu kuwa juu yako. In the name of Jesus. Yesu akiondoka duniani aliambia wanafunzi wake, aliambia wanafunzi wake akiondoka duniani, msiondoke ile nyumba ya juu mkaweza kungojea Roho ashuke. Inueni hiyo mikono yenu juu. Holy Spirit, take control now. Holy Ghost, Holy Spirit of God. Remakataya labasina. Kuna Watu hapa wako na potential kubwa sana ndani yao. Kuna watu hapa wako na nguvu ndani yao. Kuna watu hapa wako na nguvu ndani yao. Kuna watu hapa wako na potential ndani yao. Makabaganda babuna shalabaganda, inua hiyo mikono yako mbele za Bwana. Kuna watu wako na power hapa ya kukomboa jamii. Kuna watu hapa wako na potential ya kuua magoriadhu, waondoe aibu kwao. Inua hiyo mikono, pokea power, pokea power ya kuondoa aibu. Oh, ramakata bagada. Kuna madaudi wengi, kuna madaudi wengi hapa Bwana anainua na kutembelea katika jina la Bwana. Shebagala bagada, in the mighty name of the Lord. Oi paesebe, huyo ndiye atakomboa jamii yao. Sebagada, hii kipawa nimeifungua in the name of Jesus. Zebalabala bagada, in the name of Jesus. Kuna intercessor wengi ambao wako hapa ambao wameremewa kuomba. Intercessor, inueni mikono mahali popote mlipo. Ma intercessor, pokeeni power. Intercessor, na achilia power ya kuomba juu yenu in the name of the Lord. Mahali intercessor yote yako, in the mighty name of the Lord, power is upon you. Power is upon you. Walete huku mbele. Shila bala bala bazaya reka baganda. Huyu kijana ni mhubiri. Pase baganda, in the name of the Lord. Power. Anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha, ukomboe jamii in the name of the Lord. Vivuko vyote, vivuko vyote katika maisha yako zimekatika katika jina la Bwana. Vivuko vyote vimekatika. I declare you are delivered. Holiness, you are holiness Abel. I declare you are delivered. Pokea nguvu, pokea nguvu ya Holy Spirit in the name of Jesus, katika jina la Bwana. Baba, tunakuinua. Muweke hapo, alale hapo. Intercessor, simuinue mikono. Nguvu inawafikia mahali mlipo. The power of the Holy Spirit is here in the name of Jesus. Intercessor, intercessor, pokeeni neema. Intercessor, pokeeni neema ya kuomba. Pala baganda, huyu anakombolewa, kuna kazi inafanywa ndani yake. Be delivered. Chochote kimefunga maisha yako in the name of Jesus. Enda, enda, funguliwa, be free in the name of Jesus. Funguliwa katika jina la Bwana. Rama sheka baganda, be free in the name of Jesus. Be free, be free in the name of Jesus. Funguliwa in the name of Jesus. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Umefunguliwa katika jina la Bwana. You are delivered. Magalaba, intercessor, inueni mikono mahali popote mlipo. Kuna nguvu inashuka juu yenu. Intercessor, wewe ni intercessor, wewe ni mwombezi. Intercessor, kujeni hapa ni waombe. Makabaganda, ndio aibu itoke kwa hii madhabahu. Ndio madhabahu haya yaende kiwango kingine. Lazima kuwe na madaudi ambao watasimama katika zamu zao za maombi. Nataka intercessor muje hapa. Alabashia bahalabasi reka baganda bagada. Pokea kipawa ya Holy Spirit. Anza kunena kwa lugha. Abel Holiness, receive the gift of the Holy Spirit in the name of Jesus Christ. Intercessor John la shila bahada badaya. Inueni mikono yenu juu. Intercessor, inueni mikono yenu juu. Naomba hiyo meza isogezwe huko mbali na hii. La bashala baganda. Ile nguvu iko hapa, hata nasikia mikono ni mizito. Intercessor, in the name of the Lord, pokeeni nguvu sasa ya Roho wa Bwana ya kufuga na kuomba masaa mengi katika jina la Bwana. Power is upon you. Power of the Holy Spirit is upon you in the name of the Lord. Amashala badai. Power is upon you. Power is upon you. Nguvu ya kuomba katika jina la Bwana masaa mengi iko juu yako katika jina la Bwana. Nguvu ya kuomba masaa mengi iko juu yako katika jina la Bwana. Shalabadiya madia. In the name of Jesus. Na sasa Bwana, vipawa vyote ambavyo vimefungwa Bwana viko ndani ya watu wako. Inueni mikono. Nafungua vipawa. Naachilia neema ya vipawa vifunguliwe sasa. Ala shia mahandi. Vipawa sasa, neema ya kufungua vipawa ndio hiyo imeachiliwa. Ipokeeni katika jina la Bwana. Wale vipawa vimefichika ndani, nimeachilia neema ya kukoroga hizo vipawa. Yebo shalabadiana. Father, we bless you. We honor your name. Ndio.
Aibu iondoke katika ninataka kuombea wale watu ambao unaangalia mahali umeoleka ama umezaliwa, unaona kuongea ukweli kuna aibu na unashindwa utatumia njia gani, unashindwa ni mbinu gani ambayo utatumia. Hakuna mbinu, ni nguvu ya Roho ikishuka ndani yako. Hata kama wewe ni mwembamba, utakuwa kama simba ndani yako. Wewe unataka kuleta mapinduzi na mabadiliko katika familia yako, aidha kule umeoleka, umezaliwa ama umeoa. Tokea hapa ni wewe Mungu alikuwa ananenea, nikaweza kukuombea na utaondoka na hiyo neema, uende kukabiliana na Goliathu ambao wanaleta aibu kwenu, ambao wanawakejeli. Makabaganda, nataka watu hao watokee. Imakataya dabaganda. Mungu hawezi pigana akiwa mbinguni. Kile anaachiliaga ni nguvu ya roho wake, anaiweka ndani ya mtu. Na Daudi anaondoka, anatumwa akaangalie, apeleke chakula, anajua hata sio chakula nimeambiwa nipeleke. Alabashanda, simuinue mikono yenu, simuinue mikono yenu na muanze kupokea nguvu ya kwenda kuua Goliathu kutubagada. Mere bura enda uondoe aibu kwenu, na achilia anointing juu yako. Yekabaganda, nguvu iko juu yako. Mazika makate balabadaya raf shebadaya. Edith, wewe ndiwe Mungu atatumia kupigana kwenu. Pokea neema ya Mungu, pokea nguvu ya Holy Spirit, uende uondoe aibu, ufyeke magonjwa na laana za vizazi. Yeye kabagada loshala bagada. In the name of Jesus, pokea nguvu na kwenda kupigana kwenu katika jina la Yesu. Uende uchawi kwenu katika jina la Bwana. Oh, makataya bababai. In the name of Jesus, pokea nguvu, pokea nguvu ya kwenda kupigana katika jina la Bwana. Shalabagada. In the name of the Lord. Na wewe ukubali kutumika in the name of Jesus. Utatumika kwa kiwango kikubwa, maana Mungu ameona unyenyekevu wako. Pokea nguvu ya kutumika. Pokea nguvu ya kutumika. Pokea nguvu ya kutumika in the name of Jesus. Makabadia mazeka labagada. Holy Spirit, fungua moyo wako. Anza kunena kwa lugha. La shakada. Shalom. Anza kunena kwa lugha. Yaduna, Saina, Kata, Buria, basi. Receive the gift of the Holy Ghost. Anza Rabina sema. Hata wewe anza kunena kwa lugha. Yebe apashebagada. Hata wewe anza kutabiri in the name of Jesus, katika jina la Bwana. Watabiri sasa in the name of Jesus. Ninafungua hizo vipawa katika jina la Bwana. Makabagada. Pokea nguvu ya kuacha alama in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Receive the gift of the Spirit in the name of Jesus. Kia nguvu. Naombea maisha yako in the name of Jesus Christ. Kuanzia siku ya leo, I pray for change in your life in the name of Jesus Christ. Simama imara muse. It is not by power nor by might. It is by the Spirit of God. Zagadebo shalabagaya. In the name of Jesus, may the Lord enable you. Mungu akuwezeshe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Bwana. Mashalabalabalabakaya baburia. Makaema seleba. Holy Spirit of God. Ninaomba ile kiwaze kunena kwa lugha. Umeomba kwa muda, siasa ako wapi? Mate poria magada. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu na uanze kunena kwa lugha. Umetamani reka sheba hande bosi ya badai lepelia mai kezebedia. Power is available. Power is available. Eric Muthomi, power is available. La solabaha zoka kasia mahaya maseria. Aza kunena kwa lugha. Solagalabaseli biribi ma pasolabai. The name of Jesus. Power is upon you. Anyona, pokea kipawa ya Roho Mtakatifu katika jina la Bwana. Receive the gift of the Holy Spirit in the name of Jesus. Laba shaka bagada. Wewe dimi zilipotea zikaenda wapi? Zirudi sasa. Dimi zirudi katika jina la Bwana. Dimi zirudi. Zilienda wapi?
Nimerejesha dimi. Ramakakazika shalabaganda shebe makabaga zirudi. Mungu akurejeshe lugha ya mbinguni katika jina la Bwana. Pokea kipawa sasa, ujazwe upya katika jina la Yesu. Zebalaba, hata we utaacha alama kwenu. Mayande bahande boshalabagada. Holy Spirit mujae. Wilson, pokea nguvu ya Holy Spirit ili uache alama kwenu katika jina la Bwana. Uende uondoe kila Goliathi. Roka ya makae mazeri ya makae mabaya. Pokea nguvu za Mungu katika jina la Bwana. Uache alama kwenu katika jina la Bwana. Masalabara. Ninaomba kanisa nzima tusimame, tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Just lift your hands before God. Walikuwa wamekusanyika ile nyumba ya juu na walikuwa wanagojea Roho. Chapter 2 ya Matendo ya Mitume. Na ghafla kukatokea upepo ukafuma na ndimi za moto zikachua juu yao, wote wakajazwa, wakaanza kunena kwa lugha kama vile Roho aliwasaidia. Na si Mungu itendeke kama vile ilitendeka Bwana. Si Roho Bwana, Roho wako ashuke juu yetu Bwana. Akajewa mama na wazee na vijana Bwana, ili wapokee nguvu na uwezo wa kuacha alama Bwana. In the name of Jesus Christ, bless your name. We honor you, Lord. Yemanazi, we bless your name. Tumeliinua jina lako Bwana na kulitukuza because you are great. Uko hapa na haujaokoka na unasema pastor niombee, ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, nataka uinue mkono wako juu. Hiyo ndio ile tunaanziaga hapo. Mtoto hawezi anza kutembea, lazima akaklo. Lazima kwanza azaliwe. Hawezi tembea akiwa kwa tumbo. Lazima kwanza azaliwe ndiye aonekane. Na wewe ndio sasa ukapokea hizo nguvu. Lazima kwanza uzaliwe mara ya pili in the kingdom of God, ndio upokezwe nguvu na mamlaka. Hujaokoka, inua mkono wako juu. Na ungetaka nikuombee uokoke. Hakuna kitu unaitishwa, hakuna hata sadaka na dhabihu. Wokovu ni bure. Inua mkono wako juu. Baba, tumekushukuru na tumekuheshimu. Endelea Bwana kutusaidia. Tusiwe na mioyo migumu Bwana, utupe mioyo myororo Bwana, ili tukaweze kila wakati kukubaliana na neno lako Bwana. Tuneemishe Bwana, endelea kutufanyia kazi, maana ni wewe Bwana unafanya kazi ndani yetu. In Jesus name we pray. Shangilia Bwana kwa makofi katika jina la Bwana.